Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Nandi wamefaidi mafunzo kuhusu umuhimu wa mchango wao kwenye masuala ya bajeti ya kaunti. Vikao hivi vilivyoandaliwa na chama cha walipa ushuru nchini kinafuatia ukosefu wa mchango wa wananchi katika masuala ya bajeti ya kaunti ambao mara nyingi umelaumiwa kwa utekelezwaji wa miradi isiyowafaa zaidi wananchi. Kando na kupata mafunzo kuhusu kujumuishwa kwenye makadirio ya bajeti, wananchi pia walipata hamasisho kuhusu umuhimu wa kuchunguza ripoti mbalimbali na kuhakikisha kuwa serikali za kaunti zinatimiza miradi iliyoidhinishwa.
Wametupa nafasi ya kukaa chini, kuangalia makadirio ya serikali, kuangalia document zote ambayo serikali inatumia wakati wa budgeting making process, kisha budget making circle kwa ujumla. Hii inatusaidia kama civil society kuwa tunaangalia, tunaweza jifunza jinsi ya kuengage wakati gani national government au county government, stage gani ambayo wananchi inatakana wahusike katika budget making process na kupatiana maoni yao.
It's very important for the taxpayers and civil society organizations, which in this case represent the taxpayers, to understand how does OAG reports looks like, what are the contents of OAG, and the audit process itself and its findings and recommendations are supposed to be implemented.
If we have frequent discussion with them, it becomes easy for us as the county assembly and the county governments to deliberate on matters that touches on every sector, and more so the health sector.
County government and the national government and the people who elected them, this is a team and a joint venture which should be done together for the success of the well-being of the country and the well-being of the